Hapana, vijana walikuwepo, lakini kila kocha sio kwamba kwanza na vijana wote. Kama pia unajua tuna injury, lazima watu watambue hilo. Maana nishaona kuna watu wanaropoka kwamba eti Benchika alikuwa anaua vipaji vya vijana. Sio kweli.
Si alikuwa wachezeshi?
Benchika, sikiliza, nimekwambia vijana wamecheza kwa sababu kuna wachezaji leo wako nje. Mchezaji kama Chama yuko kwenye kikosi. Unamchezesha nani? Sikaanza Balua. Angekuwepo Balua angecheza.
Kibu hayupo kwenye.
Kibu hayupo kwenye kikosi. Atacheza nani? Saido katoka, sikaingia nani? Chasambi. Angekuwepo Kibu angeingia Chasambi. Kwa lazima tutafakari tujue yule alikuwa ni professional kocha. Hakuna cha kuharibu kwamba kwa msimu huu lazima tu tujitafute. Wale walitoka hata kule kwao wanacheza. Timu nzima ya Simba mistake zake ni ndogo. Sio kwamba hatuna wachezaji wazuri, watu wanashindwa kutofautisha. Mgunda kapewa timu, naye ana nafasi yake kama kocha Mgunda, hakuna asiyemjua. Ni kocha ambaye anajua kwanza kuishi na watoto. Unajua wachezaji nao ni kama watoto. Kocha ni kama baba. Unapoenda kuishi nao kwanza lazima ujue matatizo yao ni nini, nini kinawasumbua, challenge yao iko sehemu gani. Nafikiri baada ya hapo hata wao wataungana kuwa kitu kimoja kwamba huyu mwalimu anakuwa karibu na sisi, anatusikiliza. Unaweza ukasema mchezaji acheze vizuri, kumbe saikolojia yake haiko sawa. Kumbe ana matatizo maybe na kiongozi au maybe na nani, lakini pa kufikisha au wa kumfariji pia hakuna. Kwa hata yeye kwenye kucheza uwanjani anashindwa kufanya nini? Kuperform vizuri. Na ndio maana Mgunda siku zote anapokuja kwenye timu anakuwa kama baba. Anawachukua wale watoto anakaa nao kwanza kuangalia ile saikolojia yao. Ni kwa nini tuna wachezaji wazuri lakini ni kwa nini timu haichezi? Na Mgunda uzuri ni kocha ambaye ni Mswahili, watu wote wanaelewana. Unajua pia makocha wa kizungu, unajua unapoambiwa na kocha, lugha za mpira zipo, lakini kocha anapozungumza afu kafikishiwa taarifa na mwingine ni vitu viwili tofauti. Lazima tutambue hicho kitu. Kwa hiyo mimi sina shaka watu watasema mengi, lakini Simba ina wachezaji ambao ni wa kupambana, ni wazuri. Tuna wachezaji vijana, tuna ambao pia wamecheza muda mrefu, lakini pia sio wazee. Mohamed Hussein ni mzee. Si mchezaji wa muda mrefu, lakini anavyocheza, ushamuona kwanza ana injury yule. Ushamuona kaumia. Lakini kuna siku ushamtoa kwenye namba Mohamed Hussein. Akitoka ni amepumzika. Na amepumzika, hiyo mechi atacheza mwingine, lakini kuna muda utaliona pia pengo lake. Kwa hiyo mimi sishangai kuona watu wanaongea hivyo wanaongea vile. Tukubali tu kwamba timu yetu sio kwamba iko vibaya sana. Ni msimu tu haukuwa upande wetu. Bundi alitunyemelea sana. Tumepoteza vikombe kadhaa ikiwemo Azam Sports Federation tumetolewa, lakini mwisho wa siku Simba hii hii ndio inayojijenga kumalizia msimu. Huwezi kusajili, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo nafikiri tuwape imani wachezaji wetu, kocha Mgunda tumpe support. Naamini michezo iliyobaki hapo mbeleni tutafanya vizuri, lakini haimaanishi kwamba mwisho wa msimu eti ndo tudanganyane tusisajili. No, huo ni uongo. Kwa hiyo huko pale pale.
Usajili. Na jana sijaona taarifa za usajili kwa mtandaoni eh?
Mimi hata mwanzo toka nirudi Ruangwa nilikuwa na stress.
Ah bwana.
Leo ndo kwanza nimewasha data.
Ah, ila hata ukiacha dakika moja tu.
Kweli? Sijaingia Instagram.
Basi nikupitishe basi, nikupitishe.
Tetesi ziko Instagram. Nipe, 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 nipe.
Kibu inasemekana amegoma kuongeza mkataba.
Hiyo ni tetesi.
Eh?
Sema ni tetesi. Sema ni tetesi.
Sasa si wameandika?
Sema ni tetesi. Kaandika nani? Ukurasa wa Simba?
Mimi sio
Wapi?
nimesema mitandaoni.
Anayegoma kuandika mkataba, taarifa ndio kutolewa official na klabu ya Simba. Klabu ya Simba imetoa taarifa official Kibu kagoma kusaini.
Alafu sasa hatujakaa vizuri.
Mbona mimi nasikia za ndani Kibu kasaini miaka miwili.
Ah bwana, hizo za ndani.
Oh, za ndani.
Au unajipa moyo.
Sijipi moyo. Mimi sio mtu wa kujipa moyo. Alafu mimi unajua mimi siongeagi sana. Alafu mimi sio mtu wa kuongea. Mimi nikiongea naongea kidogo, after that naondoka.
Kwa hizo umenimenyea
Hiyo nimekumenyea. Kibu kasaini miaka miwili. Wewe hujui?
za ndani hizo.
Hizo ni za ndani kabisa.
Kwa kwenye kule niko kutana nazo nizipe
Huko kukutana nazo wale wanajua kutuvuruga, wanatafuta ile zile kutuona kwamba unajua msimu huu kiukweli kuna namna moja ama mbili, kuna sehemu fulani tumetoka mchezoni. Kwa hiyo watu wanatafuta pale pale ndo pa kutupigia, pale pale ndo wanatugongea. Sasa mimi nakupa za ndani. Kibu amesaini miaka hii.
miwili.
Hifadhi. Hiyo 28.
Alafu hatujakaa vizuri, jioni upande wa pili wanaibuka. Bwana, kuna jengo lipo Kariakoo pale maarufu kweli kweli. Kuna mchezaji watamsajili, alafu watakodi jengo pembeni ya lile jengo wataweka picha wanaye naye miezi 6.
Mchezaji gani?
Sasa hatujui.
Wale watu wa trending, sisi tumewazoea, mabango yamejaa mji mzima huu. Yaani mimi trending za uto mimi haziniumizi kichwa. Yaani trend zao mimi hazinisumbui.
Kwa hiyo haikushtua.
Yaani hainishtui hata kidogo. Sisi hata waondoke wachezaji wote tutaanza upya. Alafu sasa unatakiwa ujue kwamba timu yetu inaitwa ni timu mbovu kwenye huu msimu. Kwa nini wanawagombania wachezaji wetu?
Tena mara Chama, mara Kibu.
Kwa nini wanagombania? Waende. Mchezaji yule sikasajiliwa kwa pesa. Katoka Chama, katoka kwao Zambia. Kaja Simba kacheza, kaenda nje kacheza, karudi Simba kacheza. Akienda Yanga pia si anaenda kucheza? Si hela, si mshahara analipwa, contract imesainiwa vizuri.
Sina shaka, yani kila mtu alipita. Emmanuel Okwi ameacha na nembo ya dhahabu hapo Simba. Tumisha sasa hivi tumemsahau.
Mwamba kweli kweli. Eh?
Tumemsahau. Atakuja mwingine. Msimu huu tulikuwa na Moses Phiri, tulikuwa na Baleke. Top scorer wa Simba sasa hivi ni Baleke yule yule. Lakini yuko wapi? Yuko Simba.
Watu wanakuambia ule ukandaji utageuka sasa, mkandaji atawakanda nyie.
Ah, hizo tetesi.
Eh?
Kibu ana saini hii.
Eh, uko tayari kukandwa?
Na hawezi kutukanda kwa sababu bado ni mchezaji wetu.
Ah.
Ndio hivyo nakwambia.
Haiji kutokea.
Ikitokea itatokea, lakini bado ni mchezaji wa Simba. Yeah.
Ah, kwa hiyo tubaki nayo tetesi.
Hiyo ishi nayo.
Tarehe 9 vipi sasa mnatoka?
Ah, tarehe 9 nafikiri itakuwa mechi nzuri. Na hivyo wana kisasi ni haki.
Eh?
Wanaishi nacho. Tuliwafunga Zanzibar, nafikiri tumeanza kujipata. Unajua misimu ya hapa karibuni Azam walikuwa wanatusumbua sana.
Wanaonea.
Wanatuonea kweli kweli. Lakini mwisho wa siku, si nikaachwa. Mwisho wa siku tumeenda Zanzibar. Kwanza tulianza Mwanza NBC raundi ya kwanza, tumecheza, tumesuluhu matokeo.
1-1.
Tumerudi Zanzibar, tumecheza, tumewafunga kwa ushindi na tumechukua kombe. Lakini tunarudi kwenye ligi, mechi ngumu ambao zile nafasi zile 1, 2, 3 nafasi ambazo zinagombaniwa sana. Kwa hiyo ile nafasi ya pili ni nafasi ambayo pia bado iko on. Tunahitaji kupambana vizuri.
Hata ubingwa uko on.
Ah, ubingwa uko on. Mimi sitaki kulizungumza. Unajua tukizungumzia sana ubingwa wanatuonea wivu. Kwa hiyo ndio tunanyamaza. Mimi naogopa wivu. Unaweza katuloga wale. Msimu huu atunyemelea mno.
Mary, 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 Mary.
Kwa hiyo mechi ya Azam itakuwa mechi nzuri, naamini pointi 3 tunazipata. Wewe mwenyewe umeona kosi lisha change hilo. Pep Guardiola mnene Juma Mgunda.
Boli linatembea, eh?
Ah, sio mchezo.
Pepu mnene.
Boli inatembea, umemwona Karabaka ana balaa, sio mchezo.
Eh, Karabaka. Ana balaa, ana hatari. Bwana wai kapande gani?
Haina noma. Napanda boda boda, mbona sema gari ndugu yangu? Mimi nina gari.
Mimi sijui. Kwa ni bodaboda gari?
Usinigombanishe na mume wangu, usinigombanishe na mume wangu.
Kwa ni bodaboda kumbe.
Naenda kupanda boda boda naenda nyumbani. Mimi sina gari.